Kama tulivyosema, sasa kuna gari za jioni. Hii ni Periwinkle inaenda Mbeya, Songwe, au sio? Kuna migomba hapo, rosemary kama kawaida ziko mpaka dili hapa, au sio? Herbs za kutosha, mboga mboga za kuzidi. Ah, hii zawadi nampa bibi yangu jamani. Mnyakyusa mmoja hivi nangasa nasema, "Mwe, si ufahamu ukwaji?" Naambia bibi, ukwaji nitakutumia siku nyingine, lakini leo ngoja nikusurprise na kitu kinaitwa tende. Hii ni tende jamani, ambayo kwa hujui. Mvuje pia ngoja nimpe bibi yangu, akipika mapishi yake anaweka kitu kama hii hapa, inakaa safi kabisa. Najua tu lazima niambie upijile upijile. Yeah. Lakini miche ya mboga mboga ya kutosha inaenda Songwe jamani, place order yako mapema kabisa. Nu, taja namba haraka haraka. Haya, unaweza kutumia namba hii kama unataka miche.
06 72 56 56.
06 72 56. Hujaishika? Jamani, nitaiandika hapo chini. Du. Kumekucha. Oh, kilimo halisi sijui nini, kila siku anakula makande. Sasa kuna kitu cha mseto hapa. Pilau, changanya kila kitu, kumwacha kachumbali manini. Jamani. Unajua kuna watu wanasema, oh, mbona kilimo halisi wanatumia sahani za plastiki? Kwa hiyo unaonea wivu watu wanauza sahani za plastiki wasipate hela. Acha wivu. Watu wanauza sahani za plastiki nitakiwa wapate pesa. Wote mkinunua sahani za udongo, hizi za plastiki naye atatumia. Kwa mwisho wa siku kilimo halisi ni ya wote. Kwa hapa sisi tunatumia sahani za nini? Za plastiki. Ndio uwezo wetu. Kwa watu wanasema mbona mnatumia sahani za plastiki? Zinatutosha, tunakula tunashiba na vitambi ila vitambi hatuna. Eti vitambi. Mdudu, una vitambi? Jamani, sele msisahau. Umche namtumia baba, hapo akiona sijamwekea sele utakuwa ugomvi. Na majoramu hii hapa. Sage. Rosemary tumeweka ngapi hapo?
Rosemary.
4. Tusahau na maembe ya kienyeji pia yale. Hii passion itamsaidia bibi yangu, maana majani mazuri sana kwa ajili ya moyo.